بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Narekebisha kosa hapa nyuma katika hadhihi jumlatun min al-umuri al-manhi anha. Hii ni jumla ya mambo yaliyokatazwa. Fi baadhiha ghuluun wa ifratun, baadhi yake kuna ghulu, kuna kupetuka mpaka na ifrat. Wadhalika min alwasaili allati tuaddi ila shirki, na hayo ni katika sababu zinazopelekea ushirikina. Wa hiya takbiluha, kuyashumu makaburi. Wa takhliquha ay wadaa alkhaluqi, kuweka marashi. Wa huwa tibu alaiha, yani kuyapaka marashi makaburi. Wa tabkhiruha, na kuyafukiza ubani. Walistishfa'u biturabiha, na kutaka dawa kwa mchanga wake, mchanga wa makaburi hayo. Wa israjuha, na kuyawashia taa makaburi. Watikhadhu almasajidi alaiha, na kujenga misikiti juu ya makaburi. Yote haya ni mambo yamekatazwa. Wa fi baadhiha tafritun wa jafaa, na katika baadhi ya mambo hayo kuna tafrit, taksir, wa jafaa, na ugumu wa moyo. Wa huwa alqu'udu alaiha, nayo ni kuyakalia mtu kukaa juu ya makaburi. Watakhalli alaiha, na kukidhi haja katika makaburi hayo, choo kidogo au kikubwa kufanya katika makaburi. Wakadhalika baina alqubur, vile vile kukidhi haja baina ya makaburi. Mtu akaingia katika makaburi akafanya choo kidogo kule ndani au choo kikubwa. Hii pia ni katika tafrit na jafaa, ugumu wa moyo na kufanya taksir. Walmashyu bin ni'ali bainaha, na kutembea kwa viatu baina ya makaburi. Sawa, hapa ndio palipo na marekebisho. Watakhalli alaiha wakadhalika baina alqubur, kufanya haja ndogo au kubwa baina ya makaburi. Qala wa yadullu litahrimi aljulusi ala alqabri hadithu Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la an yajlisa ahadukum ala jamra fatuhriqa thiyabahu fatakhlusa ila jildihi khairun lahu min an yajlisa ala qabrin, kukaa mmoja wenu juu ya kaa la moto likateketeza nguo zake likafika mpaka kwenye ngozi yake na kuteketeza ngozi, ni bora kwake kuliko kukaa juu ya kabri. Rawahu Muslim. Kwa kukalia kabri ni katika madhambi makubwa kutokana na waidi haya, makamio haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuteketezwa mtu na moto. Wa hadithu Abi Marthad al-Ghanawi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tajlisu ala al-quburi wala tusallu ilaiha, msikae juu ya makaburi na msisali mkayaelekea makaburi. La tajlisu ala al-qubur wala tusallu ilaiha, msikae juu ya makaburi wala msisali kwa kuyaelekea makaburi. Yani unasali huku mbele yako kuna kabri, ni haramu. Wa aswa min aljulusi ala alquburi at-takhalli alaiha, mbaya zaidi kuliko kukaa juu ya makaburi kukidhi haja katika makaburi, hiyo choo kidogo au kikubwa. Wa hadithu nahi anil mashi bin na'li fil maqbara, hadithi ya makatazo ya kutembea kwa viatu makaburini. Jaa an Bashir ibn Ma'bad radhiyallahu anhu wa fihi wahanat min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam nadhra fa idha rajulun yamshi fil quburi alayhi na'lani, macho ya Mtume sallam yakaangalia, kumbe kuna mtu mmoja anatembea katika makaburi, alaihi na'lani, na ana viatu amevaa.
Faqala, Mtume akasema, ya sahiba sabtiyataini waihak alqi sabtiyataika, e mwenye viatu, waihak, maangamivu ni yako, vitupe viatu vyako. Waihak, umeangamia. Alqi sabtiyataika, vitupe viatu vyako. Rawahu Abu Dauda biisnadin hasan. Yule mtu alipogeuka nyuma akamuona kwamba ni Mtume aliyemwambia vile, akavivua viatu vyake na kuvitupa. Kwa hiyo sunna ya kuvua viatu katika makbara ni sunna thabita, ipo. Lakini wanasema maulama, ikiwa jua ni kali, labda miguu itakuwa inateketea na jua, au kuna vigae kule, au kuna miba, hapo mtu atavaa viatu vyake. Lakini hakuna miba, jua sio kali, hakuna vigae, sunna ni kuvua viatu na kuingia katika makbara bila viatu. Na hikma yake ni kuheshimu makaburi ya Waislamu. Ndiyo hikma ya kuvua viatu, ni kuyaheshimu makaburi yale ya Waislamu waliozikwa pale. Pamoja na kwamba sunna hii wengi tumeiacha, tunaingia na viatu vyetu, wengine tunakanyaga tu makaburi na viatu, pengine wengine wengi hawajui, lakini kwa kweli ni sunna thabita. Alimamu Ahmad rahimahullah ameitekeleza sunna hii. Sheikh Albani akathibitisha katika Ahkamul Janaiz kwamba ni sunna thabita ya kuvua viatu kabla mtu hajaingia katika makbara kwa ajili ya kuwaheshimu maiti ya Waislamu. Qauluhu watusannu ziyaratul quburi bila safar, na ni sunna kuzuru makaburi bila ya safari. Watusannu ziyaratul quburi bila safar, na ni sunna kuzuru makaburi bila kusafiri kwa ajili ya ziara hiyo. Liqaulihi alayhi salatu wassalam, la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajida, haifungwi misafara mizigo isipokuwa kwenda kwenye misikiti mitatu. La tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid, haifungwi misafara mizigo kwa ajili ya safari ila kwenda kwenye misikiti mitatu: Almasjidul Haram Makka, walmasjidun Nabawi Madina, wa Masjidul Aqsa kule Palestine. Hii ndiyo misikiti ambayo ni sunna kuifanyia ziara, lakini sio ziara ya makaburi. Ni sunna unakwenda kuzuru misikiti ile na kusali na kupata thawabu, halafu sasa pale ndio wanafanya ziara kabri ya Mtume. Baada ya kufanya ziara msikiti wake na kusali, unakwenda katika ziara ya kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake wawili, lakini sio kufunga safari kwa ajili ya ziara ya kabri. Hii ndiyo sio sunna. Wala yajuzu linnisai, wala haijuzu kufanya ziara kwa wanawake. Haijuzu ziyaratul quburi linnisa, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, la'ana Allahu zairatil qubur walmuttakhidhina 'alayha almasajida wassuruj. Allah amewalani wanawake wenye kuzuru makaburi na wenye kujenga juu ya makaburi misikiti na taa na kuwasha taa misikitini. Laana Allahu zairati alqubur, Allah amewalani wanawake wenye kuzuru makaburi, walmuttakhidhina alaiha almasajida, na wenye kujenga juu ya makaburi misikiti, wasuruj, na kuwasha taa katika makaburi hayo. Wote hawa wana laana. Rawahu ahlus sunan. Wa yukrahu at-tamassuhu bihi was-salatu indahu wa qasduhu li ajli ad-du'ai, na ni makruhu kujifutafuta na kabri na kusali mbele ya kabri na kukusudia kabri kwa ajili ya dua. Wa qasduhu li ajli ad-du'a, kukusudia kabri kwa ajili ya dua. Yani huwezi ukaomba nyumbani kwako wewe, huwezi ukaomba misikitini, uenda kuomba makaburini, uenda kumuomba Allah makaburini. Yote hayo ni mambo ambayo hayafai. Fahadha min almunkarat, haya ni katika mambo munkar. Bal min shu'abi shirki, ni katika sehemu za ushirikina, ni katika sehemu za ushirikina mambo haya, kuswali mbele ya kabri, kukusudia kabri kwa ajili ya dua. Sio unamwombea maiti, Unajiombea wewe, lakini unakwenda kwenye kabri ya fulani ukajiombee kule. Hiyo ni katika sehemu za ushirikina. Wayaqulu az-zairu wal-maru bil-qabri assalamu alaykum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun yarhamu Allahu al-mustaqdimina minna wa minkum wal-mustaakhirin. Atasema mwenye kuzuru makaburi na mwenye kupita katika kabri atasema hivi: assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, amani ikushukieni nyinyi nyumba ya watu waumini, na sisi insha Allahu bikum lahiqun, sisi akitaka Allah tutakutana na nyinyi. Yarhamullahu almustaqdimina minna wa minkum walmustaakhirin, Allah warehemu wenye kutangulia katika sisi na katika nyinyi na wenye kuja nyuma. Nas'alullaha lana walakumul afiyah, tunamwomba Allah sisi na nyinyi al-afia. Allahumma la tahrimna ajrahum wala taftinna ba'dahum waghfir lana walahum, e Mola wangu usituzuie thawabu zao na usitutie fitna baada yao na tusamehe sisi na wao. Hii ni moja katika salam na dua ya kuwaombea wale maiti mtu anapofanya ziara au mtu anapokwenda kuzika kule. Mtu anapoenda kuzika, unazika mwenzako ndugu yako, halafu unafanya ziara pale kwa Waislamu. Hii pia ni katika sunna ambazo tumeziwacha. Katika sunna zilizowachwa ni ziyaratul qubur, kuzuru makaburi. Qala Sheikh Al-Abbad tusannu ziyaratul quburi min ghairi safarin, ni sunna kuzuru makaburi bila safari. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam kuntu nahaytukum an ziyarati alquburi fazuruha. Alhadith rawahu Muslim an Buraida ibn al-Hasib radhiyallahu anhu, nilikuwa nimekukatazeni kuzuru makaburi, yazuruni fa innaha tudhakkiru al-akhirah, makaburi yanakumbusha akhira. Unapozuru makaburi unakumbuka, unapata mauidha na ibra kwamba kuna akhira na siku yoyote na wewe utakuwa pale. Kwa hiyo ziyaratul qubur inamzindusha ghafil, mtu ambaye ameghafilika na mauti, ameghafilika na taa na ibada, anajikumbusha mambo hayo kwa kwenda kuzuru makaburi ya ndugu zake Waislamu. Nilikuwa nimekukatazeni kuzuru makaburi, yazuruni, kwani yanakumbusha akhira. Alhadith rawahu Muslim. Qala wala yajuzu safaru min ajli ziyara, haijuzu kusafiri kwa ajili ya ziara hiyo ya makaburi. Wala yajuzu safaru min ajli ziyara, haijuzu safari kwa ajili ya kuzuru makaburi. Lihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد, haifungwi misafara mizigo kwa safari isipokuwa kwenda kwenye misikiti hii mitatu: Almasjidi Alharam wa Masjidi Rasuli sallallahu alaihi wasallam wa Masjidi Al-Aqsa. Rawahu al-Bukhari wal lafdhu lahu wa Muslim. Wala tajuzu ziyaratu alquburi linnisa, haijuzu kuzuru makaburi kwa wanawake. Lihadithi laana Allahu zawaratil qubur, Allah amewalani wanawake wenye kuzuru makaburi. Rawahu Muslim an Abi Huraira. Waqala ba'du ahli alilmi biljawaz, wanasema baadhi ya ahli alilmi kwamba jambo hilo linajuzu. Kuna ikhtilaf baina ya maulama, baadhi ya maulama wanasema inajuzu kuzuru makaburi na wana dalili zao, Wa minhum Sheikh Al-Albani fi ahkam al-janaiz, yeye anasema inajuzu wanawake kuzuru makaburi, akatoa dalili zake. Lakini Sheikh Bakar Abu Zaid rahimahullah akazifanyia raddi zile hadithi alizozitoa au dalili alizozitoa Sheikh Al-Albani rahimahullah katika risala. Kwa ni masala khilafia. Sheikh Al-Albani yaqul wal adhharu al-man'u li hadha al-hadith, kauli iliyo dhahir zaidi ni kuzuiwa wanawake kuzuru makaburi kwa hadithi hii.
Fa innal adhhara fi lafdhi zawarati annahu linnisba, ay nisbati ziyarati ilayhinna au dhawati ziyara. Asema hii zawarat, laana Allahu zawarati alqubur, hii ni ya nisba, si kwamba ni ya kukithirisha, si ya mubalagha wa kuzuru sana. Allah amewalani wanawake wenye kuzuru sana makaburi, kuonesha wakizuru kidogo inafaa. Asema hii lafdhi hili zawarat ni la nisba, ay nisbati ziyarati ilayhinna, nisba ya ziara kwa wanawake ni laana, au dhawati ziara, au Allah amewalani wanawake wenye ziara. Nadhiruhu qawluhu ta'ala, mfano wake maneno ya Allah mtukufu, wama rabbuka bidhallamin lilabid, hakuwa Mola wako ni mwenye kuwadhulumu waja wake. Sasa hii dhallam si sigha mubalagha, si sigha mubalagha, ay laysa bidhi dhulmin, hawadhulumu, au bimansubin ilayhi dhulm, au mwenye kunasibishiwa dhulma. Hakuwa Mola wako ni mwenye kunasibishiwa dhulma. Walaysa lilmubalagha fi ziyara, hii zawarat si ya mubalagha katika ziara, kwamba wenye kuzuru sana ndio wamekatazwa, ndio wamelaaniwa, lakini wenye kuzuru kidogo hawajalaaniwa. Ndio lafdhi hili halina maana hiyo. Umeelewa? Zawarat si sigha mubalagha, ni nisbati ziyarati ilayhinna au dhawati ziyara, wanawake wenye kuzuru makaburi wamelaaniwa. Qala kama dhakarahu ba'dhu man ajaza ziyarata an-nisa'i lilqubur, kama alivyotaja hivyo baadhi ya wenye kujuzisha wanawake kuzuru makaburi, wametolea hii, wameiradi hii hadithi wakasema kwamba hii zawarat ni sigha mubalagha, waliolaaniwa ni wale wenye kukithirisha ziara katika wanawake, lakini ambao wanazuru mara moja moja hawajalaaniwa. Sasa Sheikh Al-Albani asema, Sheikh Al-Abbad asema hapana, hili sio zawarat kwa maana sigha mubalagha, hii ni nisbati ziarati ilayhinna, imelaaniwa wanawake. Wa aidan lima fi an-nisa'i min adh-dhu'fi wa qillati as-sabri 'anil bukai wan-niyaha, na pia wamekatazwa wanawake kuzuru makaburi kwa sababu ya yaliyo katika wanawake udhaifu ulio kwao na uchache wa subra, anil bukai wan niyaha, na kulia na kupiga kufanya niyaha, maombolezo katika makaburi. Ingekuwa wanaruhusiwa kwenda kuzuru makaburi kila siku, ingekuwa ni vilio. Wakirudi huko, wakirudi makaburini hawawezi tena kupika, hawawezi lolote, ni vilio tu mpaka jioni. Ingekuwa hivyo wanawake, kwa sababu ni madhaifu, si kama wanaume. Qala wa aidan fa innal qawla bil man'i ahwatu, na pia kauli ya kuzuiwa wanawake kufanya ziara ni ahwatu, inaondoa zaidi shaka. Lianna almar'ata idha turikat az-ziyara, lianna almar'ata idha tarakat az-ziyara lam yafutha illa amrun mustahabun, mwanamke anapoacha ziara haitamfutu isipokuwa jambo la sunna. Ni jambo la sunna kufanya ziara, sasa itakuwa amekosa sunna ya kufanya ziara. Wa idha hasalat minha ziyara ta'arradat lilla'na, ikipatikana kwake ziara itakuwa amejisababishia laana. Wa hadithu la'ana Allahu zairati alqubur walmuttakhidhina 'alayha almasajida wasuruj fi isnadihi Abu Salih Ba'dhan wa huwa dha'ifun mudallisun. Hadithi la'ana Allahu zairati alquburi, sio ile zawarat, ile ni sahih. Hii ni laana Allahu zairati alqubur, Allah amewalani wenye kuzuru makaburi wanawake na wenye kujenga juu ya makaburi misikiti na kuwashataa. Katika isnadi yake kuna huyu Abu Saleh Badhan, huu ni dhaif na ni mudallis. Undhuri silsilata dhaifa lil-Albani raqmu 25 بعد 200 au safha. ثانيا لا يجوز التمسح بالقبر, haijuzu, haifai Kujifutafuta katika kabri, kuweka mikono na kufutafuta. Lianna dhalika min wasaili shirki, hiyo ni katika sababu na njia za ushirikina. Wakadha qasduhu lis-salah, vile vile kukusudia kabri kwa ajili ya kusali, au duai indahu, au kuomba mbele ya kabri. Wakadha qasduhu lis-salati au duai indahu, vile vile kukusudia kusali katika kabri au kuomba mbele ya kabri. قال النووي في المجموع شرح المهذب المجلد الثامن صفحة 206 في شأن مسح وتقبيل جدار قبره صلى الله عليه وسلم. Al-Imam an-Nawawi anasema katika jambo la kufuta na kushumu ukuta wa kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala wala yughtarra bimukhalafati kathirin min al-awami wa fi'lihim dhalik, isighuriwe na mukhalafa wa watu wengi wa kawaida na vitendo vyao hivyo vya kujifutafuta pale katika kabri ya Mtume. Mtu asighurike na vitendo vile vya awamu, watu ambao ni watu wa kawaida wasiosoma ndio wanaofanya mambo hayo. Fa inna liqtidaa wal amal inma yakunu bil ahadith wa aqwali al ulama, kufuata na kufanya amal inakuwa ni kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya maulama, lakini vitendo vya watu tu wa kawaida si vya kuigwa na kufuatwa. Kwa mtu asiende kule akaona watu, kuna watu wanajifutafuta mikono yao na ukuta ule wa kabri ya Mtume akaona ni jambo la faa. Hapana, halifai. Kuna watu hata msikiti pia, kuta za msikiti wa Mtume au Masjidil Haram wanajifutafuta nao na kugusagusa mikono yao katika kuta zile. Yote ni mambo ya haramu, hayamo katika dini. Hakuna mambo yale katika dini. Ukuta utakufanya nini? Ukuta utakufanya nini? Ukuta si ni ukuta tu ule wa msikiti. Kwa hiyo ni mambo ambayo hayafai na watu wanafanya, Watu wanafanya, wanakatazwa, lakini ni watu ambao hawajasoma ndio wanaofanya mambo hayo. Mtu ambaye amesoma hawezi kufanya hivyo. Qala fa inna liqtidaa wal amala inma yakunu bil ahadith wa aqwali al ulama, kufuata na kutekeleza hii inakuwa ni kwa hadithi za Mtume sala sallam na kauli za maulama. Wala yultafatu ila muhdathati alawami wa ghairihim wa jahalatihim, haizingatiwi mambo yaliyozushwa na watu na mengineo na ujinga wao. Huwezi ukafuata ujinga wa watu na wewe ukatekeleza kwa wakati wale wanafanya kwa ujinga. Wala yultafatu ila muhdathati alawami wa ghairihim wa jahalatihim, hauangaliwi, hauzingatiwi, hayazingatii mambo yaliyozushwa ya awam na mengineo au na wengineo na ujinga wao. Waqad thabata fi sahihain an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man ahdatha fi dinina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, mwenye kuzusha katika dini yetu hii jambo ambalo halimo katika dini, jambo hilo litarudishwa, halitakubaliwa analolizusha. Wa fi riwayati limuslim man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Hii hadithi ya mwanzo, man ahdatha fi dina, mwenye kuzusha, yeye ndio aliyezusha. Alafu riwaya Muslim, mwenye kufanya. Mtu asije kaona ni yule anayezusha tu ndio atarudishiwa, haitakiwi. Hapana, riwaya Muslim, man amila amalan, mwenye kufanya. Sasa mbali yule aliyezusha, hii ni mwenye kufanya amal laisa alayhi amruna, ambayo haipo katika dini yetu, fahuwa raddun, amali hiyo itarudishwa, haikubaliwi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تجعلوا قبري عيدا، msifanye kabri yangu ni idi. La taj'alu qabri ida, msifanye kabri yangu ni idi. Idi ni kile kitu au ile siku ya kurudia rudia kila mwaka, ndio Eid. Eidul Fitri, Eidul Haji, Eidul Adha, kila mwaka inajirudia, ndio Eid.
Sasa Mtume anasema msijalie, msiifanye kabri yangu ni idi, kwamba kuna siku maalum mnakwenda kufanya ziara. Sasa hii ni kabri ya Mtume. Je, kabri za watu wengine zitafaa? Haifai kufanya ziara siku maalum, lakini wazushi wanafanya, Wazushi wanafanya haya haya makatazo ya Mtume, wao wanayafanya, halafu ndio wanadai wao wanampenda sana. La taj'alu qabri ida, msifanye kabri yangu ni idi. Wasallu alayya, na nisalieni. Fa inna salatakum tablughuni haythu ma kuntum, sala zenu zinanifikia popote mlipo. Fa inna salatakum tablughuni haythu ma kuntum, sala zenu zinanifikia popote mlipo. Mtu anapomsalia Mtume saa sallam, sala ile anadhihirishiwa Mtume saa sallam ndani ya kabri yake. Fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum. Rawahu Abu Daud biisnadin sahih. وقال الفضيل بن عياض رحمه الله ما معناه اتبع طرق الهدى ولا يضرك قلة السالكين وإياك وطرق الضلالة ولا تغتر بكثرة الهالكين. Fuata njia za uongofu, ittabi' turuqal huda, fuata njia za uongofu, wala yadhurruka qillatu salikin, usikudhuru uchache wenye kufuata njia hizo, usikudhuru uchache wa wenye kufuata njia hizo za huda, kwa sababu wanaofuata usawa ni wachache, wanaofuata usawa, wanaofuata sunna ni wachache kuliko wanaofanya bid'a. Wanaofanya bid'a ni wengi sana, lakini wanaofuata sunna ni wachache. Usighurike na wingi wao wale watu wa bid'a, wala usikudhuru uchache wa watu wa sunna. Ndiyo maana yake, watu wa sunna ni wachache kila mahali, lakini watu wa bid'a ndio wengi. Kwa hiyo ittabi' turuqal huda, fuata njia za uongofu, wala yadhurruka qillatu salikin, usikudhuru uchache wenye kufuata njia hizo. Wa iyyaka wa turuqal dhalala, tahadhari tahadhari na njia za upotevu. Wala taghtarra bikathrati alhalikin, usighurike na wingi wa wenye kuangamia wanaofuata njia hizo za upotevu. Wala taghtarra bikathrati alhalikin, usighurike na wingi wa wenye kuangamia wanaofuata njia hizo za upotevu. Kwa hiyo wingi sio dalili ya haki, wingi sio dalili ya haki. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika aya zake nyingi anapinga mambo ya wingi, mambo ya wingi anayakataza. Wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, ukiwatii walio wengi katika ardhi watakupoteza na njia ya Allah. Kwa hiyo watu ambao wako katika batil ndio wengi kuliko watu walio katika haki. Kwa hiyo usikughuru ule wengi wao, wala usikudhuru uchache wa hao watu wa haki. Waman khatara bibalihi anna almasha bilyadi wa nahwihi ablaghu fil baraka fahuwa min jahalatihi wa ghaflatihi, ina ambaye inapita katika akili yake kwamba kujifuta kwa mkono na mfano wake, hii inazidisha baraka kwa mtu. Kujifutafuta na ukuta wa kabri au ukuta wa msikiti kwa mkono na mfano wa mkono inazidisha katika baraka. Hii ni katika ujinga wake na ghafla yake. Mtu ambaye inapita katika akili yake hivyo, fahuwa min jahalatihi wa ghaflatihi, hiyo ni katika ujinga wake na ghafla yake. Lianna albarakata innama hiya fima wafaqa ash-shar'a, baraka inapatikana katika jambo lililowafiki sheria. Lianna albarakata innama hiya fima wafaqa ash-shar'a, kwa sababu baraka inapatikana katika jambo ambalo linawafiki sharia hii ya Kiislamu. Wa kaifa yabtaghi alfadla fi mukhalafati as-sawab, vipi anataka fadla katika kukhalifu ilivyo sawa? Atapata vipi fadla na huku ana khalif ilivyo sawa? Intaha kalamu rahimahullah alqadhi au al-Fudail ibn Iyad rahimahullah ta'ala. ثالثا مما ورد في الدعاء عند زيارة القبور حديث بريدة بن الحصيب رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم Yuallimuhum idha kharaju min ila al-maqabir fakana qailuhum yaqul assalamu alaykum ahla ad-diyar min al-mu'minina wal muslimin wa inna insha Allahu lalahiqun as'alu Allah lana wa lakumul afiyah, rawahu Muslim. Katika dua zilizokuja wakati wa kuzuru makaburi ni hadithi hii ya Buraida ibn al-Husayb radhiyallahu anhu qal kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuallimuhum idha kharaju ila al-maqabir, alikuwa mtume wa Allah sallam akiwafundisha masahaba wanapotoka kwenda katika makaburi kwa ajili ya ziara. Fakana qailuhum yaqul, akawa mmoja wao anasema assalamu alaikum ahla diyari minal mu'minina wal muslimin wa inna insha Allahu lalahiqun as'alu Allah lana wa lakumul afiyah, rawahu Muslim. Kwa hii ni moja katika dua na salamu ya kuwapa ya kuzuru makaburi. Assalamu alaikum ahla diyari minal mu'minina wal muslimin, amani kushukieni enyi watu wa nyumba hizi katika waumini na Waislamu, na sisi insha Allah tutakutana na nyinyi. As'alullah lana wa lakumul afia, na muomba Allah kwetu na kwenu afia, rawahu Muslim. Ni dua fupi tu, mstari mmoja tu, mtu akikaa dakika mbili tatu anaihifadhi. Ni dua fupi tu, dakika mbili tatu mtu anaweza kuhifadhi na kupata sunna ya mtume ya kusema hivi. Ni thawabu. Ukienda makaburini ukipita pale ukotoa, ni thawabu kusema hivi. Halafu sasa utaendelea na dua za kuwaombea wale maiti, ni katika sunna. Kwa ziaratul qubur ni katika sunna, na hikma yake ni kwamba inakumbusha akhira kwa tulioghafilika na akhira. Ziaratul qubur inakumbusha akhira, na unapokumbuka akhira ndipo unapokuwa na hamasa, ndipo unapokuwa na nia na azma ya kufanya kila kheri. Kila kheri unaifanya haraka haraka kwa sababu unakumbuka akhira. Lakini alghafla, kughafilika na akhira kunasababisha mtu kuwa mbali na taa na kuwa mbali na ibada.